Mheshimiwa, jambo,
Jambo ndugu watangazaji, mimi ni Honorable Maître Albert Labani Msambya.
unaweza jitambulisha
Kwa sasa niko pia directeur de cabinet adjoint gouverneur Sud Kivu.
kama mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwa ngazi ya mkoa? Pengine tangu uchaguliwe kuna ahadi nyingi ambazo umeweza kuwapa wananchi wa tarafa ya Fizi. Pengine unaweza ukasema nini ambacho unaendelea ukifanya na labda ambacho umeshakitimiza kama vile mbunge?
Kwanza ninashukuru sana ndugu watangazaji kwa gisi mmepata hii nguvu, hii courage ya kutuswali. Naanza kwanza kushukuru raia wa Fizi kwa kuwa Mungu aliweza wajalia kunichagua mimi kuwa mmoja wao wa wabunge wa Fizi, mmoja kati ya wadéputés provinciaux wa territoire yetu ya Fizi. Na washukuru sana. Na sasa tuko mwisho wa mwaka, naweza sema kwanza ni déjà inane hii tunamaliza, na niko na qualité ya député, même si gavana wa jimbo pia alipendezwa kuniteua nikuwe makamo directeur wa cabinet yake, na nikatia premier suppléant wangu asiéger pale kwa assemblée provinciale. Ni kweli tumepana promesses nyingi pale Fizi, na naweza waambia kama hizo promesses ambazo tulipana ni lazima tuzitimize, na tumekwisha déjà anza kuzitimiza, tumekwisha anza kuziconcrétiser. Parmi hizo promesses ambazo tulipanapana, nilisema kama nitatumika sana na vijana kwa ajili ya maendeleo ya kwetu Fizi. Nimeunda hapa siku chache kitengo kikubwa cha maendeleo ambacho kinaitwa Fondation pour le développement et appui aux initiatives locales de Fizi Baraka, ambayo inaitwa Fondation DAL, ambayo ofisi zake ziko pale Baraka na kazi tayari zimekwisha anza. Hiyo fondation iko na objectif mbalimbali. Kwanza ina permettre kuencadrer ba vijana mu entrepreneuriat, kufanya miradi mbalimbali. Tutakuwa tuna financer ile fondation na huku wengine wa bailleurs de fonds ambao wako tayari kutuaccompagner juu ya kutimiza malengo za ile fondation ambayo tuliunda. Tutaengager pia wa vijana watapata makazi à travers ile fondation. Kwa sasa déjà équipe ya 4 personnes iko déjà natumika na nalipiwa, na tumelancer pia zingine offre juu ya kurecruter wengine wa vijana ambao watatumika pale na watakuwa nalipiwa kila mwisho wa mwezi. Ile fondation kuna malengo mbalimbali. Iko na malengo ya kwanza ni maendeleo ya kwetu Fizi. C'est vrai kuko maprojets ambayo ziko financé na gouvernement, kuko zenye projet zingine ambazo ziko financé na bapartenaire, na huko projet ambazo sisi peke tunaweza pia kuzifinancer juu kwetu kuendelee. Kwa mfano kilimo, agriculture, iko parmi maobjectif ya ile fondation. Hiyo entrepreneuriat des jeunes, kufundisha vijana makazi mbalimbali. Kuko hiyo autonomisation ya wanawake. Wanawake lazima wakuwe autonome, wakuwe na mamoyens kidogo kidogo ya kuwapatia nguvu kwa ajili ya maendeleo ya Fizi. Kuko pia kutetea wasiojiweza, watoto wa mama na wengine. Tutafanya kilimo kikubwa, nimeshafanya même commande ya vitu mbalimbali vitakuja vitenda Fizi kwa ajili ya kufanya kilimo, na tuko déjà na mashamba ambako déjà pale, na hapa tu mu janvier hapa tunaanza kazi ya kilimo mwiyo fondation yetu ambayo tunasema Fondation DAL. Donc bref, hiyo ni aspect moja ya kwanza tuko tunafuatilia. Ingine souci yangu kubwa na ni promesse ambayo pia nilipana, tulisema kama tutapata vijana makazi mbalimbali. Ni kweli tungali mwanzo, lakini déjà quelques jeunes bakwetu bashapata makazi na tutaendelea polepole kuwapatia makazi polepole. À part hiyo, tulisema pia kama tutafanya plaidoyer ku niveau zote, na njo maana tuliingia mu exécutif pour que bale ambao tunaacha ku assemblée wanafanya pression kule ku assemblée, wanasema kule ku assemblée.
Juu ile malalamiko yote ambayo wanafanya kwa assemblée kwenye naishia ni wapi? Ni ku exécutif. Maintenant zinakuwa kwa sisi tuko kwa exécutif, na sisi tunafuatilia, tunazitia comme priorité na zinapasser. Madossier za mabarabara tuko tunafuatilia, madossier za hiyo nani amani kwetu sécurité tukafuatilia. Mmesikia gavana makamu amewambia juu ya dossier ya Ofuma, tunapiganisha yetu yote chini juu ili wale watu watoke waende. Tunafuatilia madossier za mabarrière, ni dossier ambayo niliweza fuatilia sana wakati niko ministre intérieur, juu zitoke zimoja zitokatoka surtout mu sekta ya Tanganyika, lakini tena zingine zimekusha rudia, lakini tutapiganisha yetu yote pour que hizo mabarrière zitoke ziishe kwetu Fizi. Na hiyo ni dossier ambayo iko vraiment la une ku niveau ya gouvernement yetu provincial. Na nimesema pia siwezi achia pale, parmi ma plaidoyer ambayo tukafuatilia ni barabara zijengewe. Hii barabara yetu RN5 ijengewe, tukafuatilia. Mabarabara ya madesserte agricole jengewe, tunafurahi kwa sababu kwanza kuna kuja projet ya Starest ambayo itapermettre miradi mbalimbali ifanyike kwetu Fizi. Hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tuko tunafuatilia ensemble na mkubwa vice gouverneur ambaye tulikuwa naye sie wote bega kwa bega wakati wa maélection, na raia ya kwetu ilipendezwa ituchague, na hiyo tulifurahi sana. Kwa hiyo tunapanga vitu mbalimbali na tunapaswa kujirassurer kama mandat yetu ikiisha, raia wa Fizi waone kama kuna kitu kimefanyika. Tunapana michango mbalimbali kwa wale ambao wanajenga makanisa, tunasaidia wanafunzi ambao wana shida mbalimbali, tunaaccompagner wa jeunes ma projet mbalimbali, yote nimeshasema na ni projet ambazo ziko kumeza na tutafuatilia mpaka mwisho. Donc pour le moment natia attention yote ya mingi mwile Fondation DAL ambamo projet zangu za mingi zitapitia mule na raia ya kwetu Fizi najua itafurahi sana.
Wewe kama vile mfanyakazi mkubwa katika ofisi ya liwali, kama vile umetoka kusema, tumesikia kwamba kutakuwa mpango au projet ya kufanya barabara toka Baraka mpaka Bilalo Mbili. Sijue katika ofisi ya gavana munaelewa kitu gani? Pesa zitatoka wapi?
Ndiyo, hiyo projet iko na ni projet ya gouvernement central na gavana ni kweli amekosha pewa hiyo information ya kama ile barabara itajengewa juu yuko kwanza mprojet na ni mu budget ya 2025. Kwa hiyo na kuko pia waziri wa mambo ya barabara na infrastructure na vingine, Alexis Gisaro aliweza kisha kama ile barabara itajengewa. Kwa hiyo tuvumilie kidogo na hakikisha kama najua kama hii mandat kweli, tuombe Mungu haitaisha kabla barabara yakuwa tayari haijengewa. Hata kwanza kutengeneza ikuwe ionekane kama barabara watu wanapita vizuri sasa vile mbele. Na pia kuna maprojet zingine mbalimbali kuwasha vile yetu ya Baraka tunafuatilia ku niveau province, ili projet ambayo iko provincial na governor tenir kama lazima ile projet ku exécuter, na tuko tunafuatilia hayo. Huko mingine ambayo sema, unajua kama tuko tenu ku secret en tant que directeur de cabinet adjoint, lakini maprojet mbalimbali itakuwa exécuté kule kwetu Fizi, hiyo tunahakikisha.
Ujumbe wako kwa wananchi wa tarafa ya Fizi?
Ujumbe wangu kwa wananchi wa tarafa ya Fizi, kwanza hizi siku hapa za usoni, sauf changement ya programme, niko naenda pale Fizi. Nilikuwa napangilia kama niende fêter bonne année kule, lakini programme za kikazi zitaniperturber kidogo, ila nakisha kama après tout bonne année, au plus tard mali 2, mali 3, mali 4 nitakuwa Baraka. Mimi sipendi tena politiki ya madiscours, tuko mena mu ma action. Unaona maquestion zote ambapo poser hapa, munafanya nini, munatafanya nini hivi na hivi, tunakuwa déjà mu ma acte. Sitaenda kule eti akeye tena hivi na hivi tu naenda tunafuatilia mapromesses ambayo tulipanapana, tuanze kuzi exécuter. Nitafanya conférence débat tena pale Fizi Centre, jinsi nilifanyaka pale Baraka, nitaifanya Fizi Centre, nitaongea na vijana Mboko, nitaongea na watu Lweba, nitaongea na watu Baraka.
Tutafanya lancement officiel ya ile Fondation DAL pale Baraka mwi période, najua mtakuwa pale, mtakuwa invité. Donc napana message ya shukrani, surtout meilleurs vœux kuraia yote ya Fizi na Baraka. Mungu aendelee kuwabariki kwa kuwa alituchagula na tunawahakikishia kama hatutaweza kubadécevoir.